Na mgonjwa mmoja, yeye anasema ya kwamba Madam Prisca, mimi ni mgonjwa wa pressure. Pressure hii imenisababisha mpaka miguu yangu sasa sitembei, lakini vile vile kuna kitu ambacho kinanishangaza sasa hivi mkojo unapita bila taarifa. Okay, sawa. Hili ni tatizo la kuwa na pressure kwa muda mrefu. Unapokuwa na changamoto ya pressure kwa muda mrefu, unaweza ukaathirika zaidi na vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unashangaa vinajitokeza, kwa sababu kwanza kabisa kinga ya mwili iko chini. Vile vile kwa mtu ambaye ana changamoto ya pressure, huwa tunaangalia sana moyo, mfumo wa damu na mishipa ya damu. Kama moyo unasukuma damu kwa mapigo 72, unatakiwa moyo upokee damu kulingana na ulivyosukuma damu. Sasa changamoto ni moja, moyo unavyosukuma damu iweze kusambaa sehemu mbalimbali za mwili, wakati huo kwenye mishipa ya damu kuna yale mafuta mabaya ambayo mafuta hayo sasa yanazuia damu kufika sehemu mbalimbali za mwili. Maana yake ni kwamba hiyo damu itarudi kwenye moyo, na ikisharudi kwenye moyo, moyo unalazimika kutanuka ili damu iweze kuhifadhiwa ndani ya moyo. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta pia moyo umetanuka na hauwezi ukajua shida ni nini, chanzo ni hichi hapo. Na kama miguu yake imeparalyze, maana yake ni kwamba mzunguko wa damu hauko vizuri mwilini. Maana yake kwanza kabisa anakuwa na msongo wa mawazo, cha pili anakuwa na stress, wakati huo ana pressure ya kupanda. Ukiwa na changamoto ya pressure, kisukari, si figo, ukiwa na msongo wa mawazo pia hiko ni kitu kibaya sana ambacho watu wengi kinawakosa sana. Hata akiwa ndani ya matibabu hawezi kupata matokeo, kwa sababu unameza dawa, wakati huo bado tena unaongeza msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo una tabia ya kuzalisha homoni inaitwa cortisol. Homoni hii inaenda kutema sumu mwilini. Jiulize, hiyo sumu inayotemwa na hiyo homoni ya cortisol inaenda wapi? Hiyo sumu inaenda kuathiri sehemu mbalimbali za mwili. Unaona? Kwa hiyo mama huyu hapa ana changamoto hiyo ya pressure, lakini pia ana stroke na mkojo unapita bila taarifa. Maana yake ni kwamba pressure imeharibu ile mishipa midogo midogo ya damu. Sio hivyo tu, imeharibu mpaka ile mishipa ya fahamu ambayo mishipa hii inapeleka taarifa kwenye ubongo kwamba sasa hivi umebana kukojoa, unatakiwa kwenda kukojoa. Sasa hivi umekanyaga kitu cha ncha kali, unatakiwa uondoe mguu. Kwa hiyo sasa yeye anashangaa kwamba magonjwa haya yanajitokezaje? Yanajitokeza kwa namna hiyo hapo kwamba nerves zimeharibika kwa muda mrefu, kwa kutokana kwamba amekaa na changamoto ya pressure kwa muda mrefu. Na alivyosema ya kwamba yeye ametumia matibabu mengi sana kwa waganga wa kienyeji, dawa za mitishamba za asili zile, lakini bado hajapata matokeo. Sasa mimi nikamwambia kwamba anatakiwa atumie matibabu kutoka kwa Madam Prisca. Matibabu haya ni matibabu ambayo kwanza kabisa anaenda kuondoa sumu mwilini, kwa sababu pia sumu inaweza kusababisha mtu kuwa na pressure. Na ukiwa na sumu nyingi mwilini, hata kama utumie matibabu kiasi